Ongata Rongai is a fast-growing town in terms of infrastructure and the population. Despite the imposing buildings, this town falls in line with other towns in Kenya with growing number of slums. This is Bangladesh slum, one of the slums in Ongata Rongai. Like any other slum, poverty, diseases, and insecurity surrounds it.
Ongea ujue sahi kabla.
Sema usione mashini uogope mashini, endelea na kazi yako.
Kabla. Sio mnajifanya komando hapa.
Fungua mlango, fungua.
Naongea ukweli, haki ya Mungu naongea ukweli.
Ah, ongea tu ah. Fanya hiyo hata wamalize.
John Ochieng, a resident of Bangladesh slum, is in his early 20s.
Huyu hapa tuseme nimetoka, mi nilikuwa naishi Thika, nikaishi Thika, at last nikatoka Thika, bado nikakuja huku, kuja huku tukaishi huku na mathangu na fathangu. Mathangu akadedi, fathangu akadedi.
The major business in this slum is brewing changaa. The village elder, Mr. Peter Maundu, says this is one of the poorest slums. He runs battles with residents who have resorted on nothing but the brew.
Wale wanajiibaiba tu kuenda kupiga machang'aa, nikikuta naitia chief. Mimi mwenyewe nikifika pale, wengi hutaka kupiga mimi, wanapiga by force, lakini nikiwaitia maaskari wanawekwa ndani.
John Ochieng, known as Ochibo in the slum, is one of those in the brewing business. He is ready with his tool of trade in order to get his daily bread.
Hawa watoto wote wanasoma juu ya hii kiroro. Kabla hii kiroro hawawezi soma. Tutafanya aje? Lazima tukule juu hii watoto. Na lazima tufanye hii kazi. Sasa hii kasa hii amekuja lunch. Unaona ni idhaa gani? Dishi hajapatikana juu venye mimi nilikuwa hapa hivi hakuna venye tunaweza. Hakuna venye naweza enda nipike. Tadu. Tunakula juu ya hii. Kuhustle tu. Hakuna njia ingine.
Changaa hiyo ni biashara ambayo hata mimi naiona, lakini ni biashara inasaidianga watu kama sisi wale hatuna kazi, hatuna nini huko na familia. Mtoto anaweza gonjeka usiku afanye nini, lakini wale wanakuja wakati unatengeneza hiyo kitu, wale magawa wanakuambia wanataka ngiri 10 na wewe uko na 1,000.
Well, as regards the fight on consumption and the brewing of changaa, is a continuous process, and in most areas where changaa is found is Kataka, Kwale, Bangladesh, and a part of Kasasi. Crackdown is normally done by the police during the day and by night, and those found brewing or consuming changaa are prosecuted, where they are normally fined. The maximum penalty for changaa brewing or consuming is 10,000 shillings, and or in default, 2 years imprisonment.
In Bangladesh, changaa is brewed along Mbagathi River. Inlets to this river includes the Multimedia University sewer. The safety of this water for domestic purpose is not assured. This same water is used in brewing changaa and at the same time for domestic use. The brewing process is on. Children play around unperturbed. They seem used to such sights.
Customer wakikam, uga tunauzia tinde tinde, warutejo, wakware, tunaweza uza na kibuyu, kitu kaa hiyo. Tukikuja hapa hivi tunapika, wakikuja nao tunawauzia tu hivyo. Ni kama punch.
Punch.
Lakini kwa saa hii imepanda juu gava analeta short. Sasa inabidi tuuze sukaa 8. Su 8 hivi.
The brew is ready, put in jerrycans and quickly moved out of sight to avoid any loss in case of police raid. Their main market is Kware and Ole Kasasi. There are those who have been advocating for changaa to be legalized, others see it as a waste of society.
So nadhani changaa ikilegaliziwa na bora government ikuwe inapatia na standards fulani, yani ikuwe na piko na standard fulani zile government KBU, Kenya Bureau of Standard, yani inaweza kuwa poa sana.
Afadhali wa legalize this local brew traditional which mababu zetu na ma grandfather mother wetu wanajua, ipe some legality na watu wakunywe. Mimi sijasikiaga mtu amekufa na changaa.
According to Changaa Prohibition Act, enacted in 1980 and revised in 1981, criminalizes the manufacture, sale, supply, consumption and possession of changaa. According to doctors, changaa consumption is harmful to the body system.
The changaa taken on long term has got quite a number of effects, as I said earlier. And one of the things that it does or causes is to cause low blood sugar, which we call hypoglycemia. And that makes somebody feel tired, weak, thereby not being able to perform in any way, whether performing any duty, work, and so to put it, even sexual. Men cannot perform.
Sasa hiyo ni kama booster. Hiyo ni kama booster. Hiyo ni kama umekunywa Guinness. Kama ungeenda kamoja na utaenda tutatu. Na ni tule twa nguvu, si tule tu ati wasiwasi, ni tule twa nguvu mpaka mama anasema yes, leo kuna maneno.
Changaa affects whether you are a man or a woman. You can have the consequences or the effects that come about as one takes changaa. Though for the pregnant women, there are several effects that can occur, including to the lady herself and even to the fetus that she is carrying. One, changaa can result or lead to abortions of the fetus. And next, if the fetus is born or the baby is born, then is bound, most of the time, alcohol causes fetal retardation of growth. That means the babies who are born are small than the required usual size.
There is no clear-cut answer to the ingredients used in making changaa. Despite that, people still enjoy their drink.
Waga tunaweka sukari nguru, tunaweka sukari ya mchanga, alafu na Na maji mitungi mbili.
Maji.
Ikikaa after 7 days itakuwa imeiva. Kitu kama machicha ya busaa, ile machicha ya busaa na kimera. Yeah, vitu kama hizo. Yeah.
For police administration, the war on changaa is still on.
Fight has been on, and we are not yet near to win it. And I don't even see us winning the fight, because that is a social activity. Those consuming, they feel it's their right to take that illicit liquor. The law prohibits the consumption. So we realize it's like hide and seek game. Sometimes they succeed to consume, sometimes we catch them.
Tayari kwa serikali wetu walioahidi kazi ziko. Sisi wenyewe hatuoni kazi. Unapiga mguu mpaka huko Twara kutafuta kazi, huoni kazi. Ukirudi hapo unakaa ndee, watoto wanalia, maji hakuna kwa nyumba, nini sasa utafanya aje? Na hiyo unaona unaweza jificha na hiyo kidogo, bado ndio hao wanakuambia hii sio kazi, hiyo sio biashara. Alafu wanachukua yenye iko umetengeneza, na wewe huwezi kufa roho juu inakuletea kidogo kidogo.
People know the dangers, but that does not deter them from consuming.
Inaenda Kuchanganya.
Bila kuchanganya. Kuna venye inachanganyangwa
Na ambayo haiwezi kunyuka hivyo.
Inachanganywa namba 1, mbili Na 3.
Ina dilute sasa zote.
Unaona? So una delete hii namba 1, 2 na 3 pia.
Sasa inakuwa
Sasa hiyo namba 1 venye ilienda, sasa kuna namba 1, Mbili. Hii ni mbili sasa, alafu kuna tatu ile. Sawa. Sasa tukichanganya hivyo inakuja inakuwa tei, kitu yenye unaweza kunywa hata mwenyewe.
Unachanganya, huwezi kupigwa, yani huwezi kunywa namba peke yake.
Huwezi kuwa na madhara yote. Unaona? Ukichanganya huwezi kuwa na madhara yote. Lakini ukikunywa namba peke yake, uga inaku affect. Uga ina affect maini.
Unapiga maini bila chakula, wewe kifo out ni kwao.
Unaona? Sasa bila kudu hivyo hakuna venye.
Kila kitu sasa hapo. Hii ni tabu, sio ati kazi tunafanya. Hii ni tabu na matatizo.
Ni shida tu. Shida ndio inatuma tufanye hii kazi. Hii uwagi na utaikuta hii tei imeua mtu.
Tunaifanyanga sisi wenyewe hatutumii.
Unajua inastahili utumie na uelevu wako.
As changaa is embraced by some locals, conmen have taken advantage by lacing it with dangerous chemicals to make it more potent.
Changaa is harmful to the body because the alcohol percentage is not controlled. And again, the methods and the ingredients used, some of them are very poisonous, including even formalin, the chemical used for preservation of dead bodies. Others are even getting what we call chemical or industrial alcohol, which is highly concentrated and very harmful to human beings. We are lucky in Ongata Rongai, we have not had a case of people consuming that kind of concoction whereby people go blind and finally die.
Yeah, we have those two types whereby there is that fermented changaa, which is fermented from either the grains or some of the fruits. And the process takes fermentation, which comes out as alcohol. And then there is the chemical changaa or alcohol, which comes out as a result of mixture with several other chemicals. Maybe they would like to make it taste more bitter or have effects that will make people feel high. And so you find people adding so many other things. Formalin is used, and of course you have heard of cases of late, especially in our country, whereby some people had even had effects of turning blind, because it basically affects the optic nerve, which is the nerve that supplies the eye, and destroyed it permanently, leading to permanent blindness or partial, depending on the amount that one has consumed.
Iliua beshte yangu, ndio maana sikunywangi changaa.